Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Karibu tuambatane sote katika kipengele cha uimbaji na karama. Katika karama, yani tukizungumzia karama, kuna watu kanisani wana karama zao. Sasa hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Maswa kuna vijana wana karama ya utangazaji. Ili tubarikiwe na matangazo haya kwamba tuone wao wako vipi katika tasnia hii ya utangazaji. Mtazamaji, maoni yako ni muhimu sana katika kipengele hiki ama kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Ukiangalia namba zinazopita chini ya kiambaza chako hapo, tutafuatia na sisi tutafanyia kazi. Asante sana pale studio kwa kutunganisha matangazo haya kuruka hapo Star TV. Waongozaji karibuni, wamepotelea wapi jamani? Waongozaji wa karibuni. Hawa ni vijana wa kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Maswa, mtazamaji, ndio watakuwa wanatuongozea kwa siku hii ya leo. Kumbuka huku wana raza ya mpingo, magitaa sana ndio yametawala huku. Leo tutasikia vionjo mbalimbali katika kipengele hiki cha uimbaji na karama. Langu jina naitwa Yohana Benjamin na kualika uambatane nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka tutakaposema tamati. Endelea kuwa pamoja na sisi. Karibuni sana. Unaitwa nani dada?
Kwa majina anaitwa Neema.
Neema nani?
Neema Mipawa.
Neema Mipawa. Kaka unaitwa nani?
Jina langu naitwa John Samuel Makolo.
Makolo. Sasa leo sasa muoneshe vitu hapa. Kazi ni kwenu, uwanja ni wenu, karibuni.
Tuko katika kipindi cha uimbaji pamoja na karama. Na kwa siku ya leo tutakuwa na kwaya mbalimbali ambazo tutakuletea hapa. Utazishuhudia kwa macho yako mawili, utamshangilia Mungu na naamini utamsifu Mungu. Dada Neema, karibu katika kipindi hiki.
Be. Asante.
Tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Maswa, Maswa mjini.
Asante.
Hebu lizungumzie kidogo.
Kama alivyosema Makolo, tupo katika kipindi cha uimbaji na karama. Makolo, unajua kuimba kweli?
Yaani mimi si sauti ya ngapi, si ya tano, ya sita.
Hebu tujaribu kuimba. Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Mbinguni itakuwaje?
Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje?
Ndeza leo mbinguni itakuwaje?
Furaha, furaha, ni furaha leo, ni furaha leo, mbinguni itakuwaje?
Furaha, furaha, ni furaha leo, furaha leo, mbinguni itakuwaje? Najua umeamini kwamba najua kuimba na nina uwezo wa kuimba pia.
Nimeelewa.
Basi watazamaji, dada Neema, hebu karibisha kwaya ya kwanza kabisa. Sijui ni kwaya gani vile.
Ni Sinai Kwaya.
Katika maisha yako unayoishi ndugu, mfanye wa kwanza, nawe utafanikiwa katika kila jambo unalotaka kufanya. Mungu kwanza na mengine ndipo yafuate katika Jambo unalotaka kufanya, msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate. Utafuteni kwanza ufalme wake, na hiyo haki yake Mungu atatupatia. Ya acheni mambo ya dunia hii yatakayotusababisha tuikose mbingu. Utafuteni kwanza ufalme wake, na hiyo haki yake Mungu atatupatia. Ya acheni mambo ya dunia hii yatakayotusababisha tuikose mbingu. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Msisumbukie maisha, mle nini, mvae nini, Mungu wa mbinguni yeye ayajua. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate. Mungu kwanza, na mengine ndipo yafuate.
Mungu kwanza. Mungu kwanza. Ni wimbo unasema Mungu kwanza kutoka katika kwaya ya Sinai katika mtaa wa Maswa. Na kuna kwaya nyingine inaingia ambayo inaitwa kwaya ya Nyegezi kutoka Mwanza. Wanatuletea wimbo unasema Imba e moyo wangu. Unajua nilipokuwa naangalia jina la wimbo nikashangaa sana kwamba imba e moyo wangu. Nikawa najiuliza Makolo, hivi unaimba mdomo au unaimba moyo? Mimi sielewi.
Mara zote ukiwa unaimba, mdomo una kazi ya kutamka tu. Lakini kile kilichoko kwenye moyo wako ndicho ambacho mdomo unatakiwa ukitoe na kukitangaza kwa watu. Wanakwenda kuingia kwaya ya Nyegezi kutoka Mwanza. Ni katika kipindi chako pendwa cha uimbaji na karama. Inaenda kufata kwaya ya Nyegezi Adventist Choir, watakuletea wimbo mzuri unasema Imba e moyo wangu.
Imba e moyo wangu. Jamani ni maajabu, imba e moyo wangu. Mimi nataka kusikia ni yani moyo unaimba. Hebu jamani kwa pamoja tuweze kusikiliza wimbo unasema imba e moyo wangu. Karibuni.
Imba, imba, e moyo wangu, mwimbie Bwana wimbo mpya na kulitangaza pendo lake, jinsi alivyo mwema maishani mwetu, na kulitangaza pendo lake, jinsi alivyo mwema maishani mwetu. Huyu ndiye Mungu mwenye uwezo, kila kilichomo duniani kiko mikononi mwake, mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake, mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote. Njoni tumwimbie Mungu, twende kwake na shukurani, tumshangilie kwa nyimbo za sifa, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu. Tumshangilie kwa nyimbo za sifa, maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mkuu. Huyu ndiye Mungu mwenye uwezo, kila kilichomo duniani kiko mikononi mwake, mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake, mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote. Tazama dunia na vilivyomo, vyote vyaonyesha ukuu wake. Njoo tuiepuke miungu ya dunia, maana Bwana ndiye mweza wa yote. Njoo tuiepuke miungu ya dunia, maana Ndiye mweza wa yote. Huyu ndiye Mungu mwenye uwezo, kila kilichomo duniani kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote. Huyu ndiye Mungu mwenye uwezo, kila kilichomo duniani kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote, kiko mikononi mwake mwenye uwezo na muumbaji wa vitu vyote.
Nimeelewa kwamba moyo unaimba, na
Amina.
unapoimba kumbe ni sifa zake mwenyewe Kristo, si ndio? Kila mtu sikaelewa. Mimi nimeelewa kwa upande wangu. Wewe Makolo umeelewaje?
Nimeelewa, na ndio maana mwanzoni nilisema kwamba mdomo una kazi ya kufikisha kile ambacho moyo unakitafakari. Ndicho hicho. Kwa moyo umeimba lakini umetumia midomo.
Asante.
Ila kilichoko kwenye moyo ndicho kile ambacho hata wewe mtazamaji wa Star Religion umeweza kukisikia na kukiona.
Asante. Ni kwaya ya Nyegezi inaenda kutuletea wimbo wa pili unasema tafakari upendo wa Bwana. Unajua ukianza kutafakari upendo wa Bwana, mimi hadi nashindwa kuelewa huyu Bwana na upendo wa namna gani.
Na ukitaka kuamini na kuelewa hilo, sikiliza na tazama wimbo ambao unafuata. Unasema tafakari upendo wa Bwana.
Upendo wa Bwana ni wa ajabu sana.
Kwa hakika ni mkuu.
Amina.
Jamani wapenzi watazamaji wa Star Religion, ni kwaya ya Nyegezi Adventist Choir wanakuletea tena wimbo mwingine unasema kwamba tafakari upendo wa Bwana.
Tafakari upendo wa Bwana. Karibuni.
Karibuni tuenjoy kwa pamoja.
Tafakari upendo wake Bwana alotuonesha, kuacha enzi yake juu mbinguni, kuja kunitafuta. Angeweza kuwatuma malaika wanikomboe, nisingeweza kuokolewa ila kwa damu yake tu. Inashangaza sana sana Mungu alivyoamua, jinsi alivyoamua kunikomboa kwa damu, kwani maji yasingefaa kuniosha niwe safi. Kumbe damu yake tu yaweza nitakasa.
Wa uumbaji kwa thamani ya mwanadamu ilihitajika damu, pasipo damu yake tu tusingeokolewa. Tafakari upendo wake Bwana alotuonesha, kuacha enzi yake juu mbinguni, kuja kunitafuta. Angeweza kuwatuma malaika wanikomboe, nisingeweza kuokolewa ila kwa damu yake tu. Pendo namna gani tukutoa uhai wake, kuteseka hata kufa kwa ajili ya mwingine. Asingekuwa huyu Yesu, nani angetuokoa? Tunapaswa kuwa wema, kuthamini pendo lake. Tafakari upendo wake Bwana alotuonesha, kuacha enzi yake juu mbinguni, kuja kunitafuta. Angeweza kuwatuma malaika wanikomboe, nisingeweza kuokolewa ila kwa damu yake tu. Kumbe damu yake tu yaweza nitakasa, pasipo damu yake tu tusingeokolewa. Tunapaswa kuwa wema, kuthamini pendo lake. Nisingeweza kuokolewa ila kwa damu yake tu.
Kushoto kwako Neema,
Kuna kwaya inaingia eh?
na imependeza kweli.
Sana.
Da.
Wamemuongoza dada mmoja na tabasamu jamani. Haleluya.
Mimi kwa kweli huwa nabarikiwa sana nikiwa katika kipindi hiki cha uimbaji pamoja na karama.
Amen.
Na wapenzi watazamaji, mtaendelea kushuhudia vipaji mbalimbali vya watangazaji, waimbaji, ikibidi hata wahubiri watakuwepo.
Amen.
Inapendeza sana. Karibuni wote. Wanaoingia wanaitwa Nyegezi Adventist Choir.
Nyegezi. Yeah.
Wanakuja na wimbo wao mzuri sana. Huu wimbo, hebu nisaidie, sijui unaitwaje wimbo.
Wimbo unasema kuna ahadi.
Kuna ahadi.
Ni kutoka Nyegezi SDA Choir. Wanatuletea wimbo unasema kuna ahadi.
Hiyo ahadi vipi?
Ndio tuisikilize.
Naomba niulize jamani, huu wimbo unaitwa Kuna Ahadi. Dada, ahadi ipi hiyo?
Tuliopewa ya kurudi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina sana. Amesema kwamba kuna ahadi tumepewa, tumeahidiwa.
Amina.
Mimi, wewe pamoja na wote wanaokuzunguka, ikiwepo hata wenyewe wanakwaya, wana ahadi. Tunaomba tusikilize na kutazama wimbo huu unasema Kuna Ahadi kutoka Nyegezi SDA Choir.
Kuna ahadi.
Karibuni kwa pamoja.
Karibuni. Mungu awabariki.
Wote tuliopewa ya Bwana akipaa kwenda mbinguni, kwamba nitarudi niwachukue niwapeleke mbinguni. Kila wakati nikitafakari ahadi niliyopewa, yanifanya niwe na matumaini ya uzima wa milele. Kila wakati nikitafakari ahadi niliyopewa, yanifanya niwe na matumaini ya uzima wa milele. Inaonekana kama ametukawiza, ila tusikate tamaa. Siku zake za kurudi zimekaribia, ndugu ujipe moyo. Kila wakati wanaomsubiri wanajiuliza, ni lini Bwana utakaporudi utuchukue? Kila wakati wanaomsubiri wanajiuliza, ni lini Bwana utakaporudi utuchukue? Utafaidika vipi ndugu mpendwa, usipompokea Bwana aliyesubiriwa kwa muda mrefu, ila ukakata tamaa? Muda mwingi umeupoteza kwa mambo yasiyo mema. Kumbuka kwamba alikufa kwa ajili yako. Muda mwingi umeupoteza kwa mambo yasiyo mema. Kumbuka kwamba alikufa kwa ajili yako. Kila wakati nikitafakari ahadi niliyopewa, yanifanya niwe na matumaini ya uzima wa milele. Kila wakati wanaomsubiri wanajiuliza, ni lini Bwana utakaporudi utuchukue? Muda mwingi umeupoteza kwa mambo yasiyo mema. Kumbuka kwamba alikufa kwa ajili yako.
Msiondoke kwanza, msiondoke kwanza, subirini kidogo, jipangeni kama mlivyokuwa.
Yeah.
Mjipange kama mlivyokuwa. Jamani, inapendeza haipendezi?
Inapendeza sana.
Inapendeza sana. Mungu anazidi kuinuliwa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Maswa, katika kipindi chako pendwa cha uimbaji na karama.
Amina.
Dada Neema, unajisikiaje kwa siku ya leo?
Be. Najisikia faraja na furaha pia.
Naomba niongee na mwimbaji mmoja. Dada, ukiimba huu wimbo unajisikiaje?
Nikiimba wimbo Furaha maana nakuwa na matumaini ya kwamba siku moja Yesu atakuja anichukua nipeleke mbinguni.
Amina.
Amina. Amesema na huwa anajisikia furaha sana kwa sababu ile ahadi ya Mungu kurudi, Yesu kurudi na kuja kumchukua kwenda naye mbinguni ni ahadi ambayo ni nzuri sana na huwa inampa matumaini na faraja kubwa sana.
Kwa sababu Makolo kamuuliza mdada, ngoja mimi nitafute mkaka jamani. Sijui mkaka, sijui mbaba. Makolo anasemaje?
Mtafute mkaka.
Nimtafute mkaka.
Mkaka tafadhali.
Ah, namtafuta mkaka jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Makolo amemuuliza ukiimba huu wimbo unajisikiaje? Wewe unajisikiaje ukiimba huu wimbo?
Nasikia faraja sana kwa sababu nategemea siku moja Yesu atarudi kunichukua.
Amina. Jamani, anajisikia faraja, lakini pia sura yake imethibitisha kwamba kweli ana faraja, maana tabasamu nimeliona. Amina. Makolo, hebu tuambie ni nini kinaendelea?
Kinachofuata kwa sasa, wanahitajika wale wapiga vyombo. Inasemekana kwamba hapa Maswa kuna vipaji vya kupiga magitaa vizuri sana.
Amina.
Tunaomba wale wapiga magitaa muweze kufika hapo kwenye vyombo vyenu. Tunaenda kupiga wimbo mmoja unaitwa Utukuzwe.
Utukuzwe.
Utukuzwe kutoka kwa kwaya. Nini kwaya inaitwa Mass Choir, si ndio hivyo?
Mass Choir.
Mass Choir. Watakuja waimbaji kutoka Sinai, lakini vile vile washiriki pia mnaruhusiwa kuja kuimba huu wimbo kwa pamoja.
Karibuni.
Unaitwa Utukuzwe. Karibuni sana, wimbo unaitwa Utukuzwe. Hebu imbe kidogo kama unaweza.
Utukuzwe.
Utukuzwe.
Utukuzwe wewe Bwana wa mabwana. Na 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 na.
Sasa huko nananana sasa huko.
Sielewi ndugu yangu huko mwisho.
Basi washiriki wote karibuni katika wimbo huo.
Huyu dada ameimba vizuri kwa sababu ni mwenyekiti wa kwaya na msajili kuanzia leo kwaya Nyegezi.
Amina.
Karibu uimbe.
Amen.
Amina sana. Huu wimbo unaimbwa live. Wote tutaimba kwa pamoja.
Naomba nikusaidie. Naomba washiriki wote kwaya ya Nyegezi wanapiga kwa kinanda. Tutaanza kwa raza ya mpingo afu tunaimba kwa mfumo wa kinanda. Sasa leo hapa tutaona wasoloji. Wasoloji tutaona hapa wapo kwa uzuri. Njooni jamani, kama unaofahamu wimbo, tutaonekana lini kwenye kideo sisi?
Chetu, wasiliana nasi kupitia namba zilizoko chini pale, utaziona na tutakupokea vizuri, utatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Amina.
Washiriki wote karibuni katika wimbo huu. Kama wewe unaofahamu vizuri, karibu, mic zipo, tutaimba live kwa kwaya zote zilizoko mahali hapa.
Karibuni.
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanauzungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu. Aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta.
Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Nini kinachokukatisha tamaa? Ikiwepo jina la Yesu lenye uwezo mkubwa wa kukushindia. Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakushindia. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Na utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu.
Komboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Kwaya ya vijana kutoka Maswa, lakini watafuatiwa pia na kikundi kinaitwa Living Light Singers.
Living Light Singers.
Vijana Maswa, kama mko tayari, karibuni kwa wimbo mmoja. Wimbo huo mtakuja mtuambie wenyewe unaitwaje na kwa nini mtaimba wimbo huo.
Karibuni.
Lakini najua ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu tu, hakuna kingine.
Karibuni. Ndio. Hamna kingine.
Lakini kuna Living Light Singers.
Ndio.
Living Light Singers wenyewe watatuletea wimbo unaitwa Jenga Imani.
Sauli alikuwa mfalme, lakini alipatwa na wivu, alitaka kumuangamiza Daudi. Daudi alipokuwa mfalme, cha ajabu yeye kauliza, kuna mtu kwa Sauli nimtendee mema.
Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo. Mataifa yagombana, watu wanahitilafiana,
Ni sababu ya visasi moyoni.
moyoni, moyoni twatambua kuwa twakosewa, lakini kisasi si juu yetu, omba mema kwa adui, Mungu ajua. Nani alikabaki katika nyumba ya Sauli nimtendee mema? Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo.
Nyumba ya Sauli nimtendee mema. Daudi hakukumbuka ya nyuma, mabaya ya Sauli. Hii roho hii ya kutolipiza na kutokana kinyongo moyoni, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo, ndiyo Mungu anayotaka kuliimarisha pendo.
Akigonga mlango, niufungue moyo wangu, nimkaribishe Yesu awe mgeni wangu.
Mweleze shida zako, atakusaidia. Yeye ni mponyaji na tabibu wa kweli.
Nitainua macho na mikono yangu kwako, nikutazame Bwana, peke yangu siwezi. Nimefungua moyo, tenda jinsi upendavyo, niongeze imani, nisiyumbishwe.
Ehe, jenga imani yako kwake Yesu, shida na tabu zikikusonga, hautatetereka. Kwake kuna tumaini la milele. Ehe, jenga imani yako kwake Yesu, shida na tabu zikikusonga, hautatetereka. Kwake kuna tumaini la milele.
Nitakutegemea Yesu tu, uwe jibu la yote, kimbilio na ngome maishani mwangu.
Usimtegemee mwanadamu, yeye si kitu, kwani neno la Bwana linasema hivi: amelaniwa yule yuwamfanya mtu amfanyaye kinga katika njia zake. Moyo mdanganyifu una ugonjwa wa kufisha, nani aujuae? Ni Yesu pekee.
Ehe, jenga imani yako kwake Yesu, shida na tabu zikikusonga, hautatetereka. Kwake kuna tumaini la milele. Ehe, jenga imani yako kwake Yesu, shida na tabu zikikusonga, hautatetereka. Kwake kuna tumaini la milele. Jenga imani yako kwake Yesu, shida na tabu zikikusonga, Hautatetereka, kwake kuna tumaini la milele.
Ndivyo tunavyofika tamati mwa kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Shukrani wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi. Na imani umebarikiwa sana na umefurahi sana kwa siku ya leo. Waongozaji walikuwa ni hawa vijana ambao katika karama wamehusika pia. Dada nani?
Neema
Kaka hapa?
John Makolo.
Wote wameshiriki vizuri kabisa. Na niliyekuongozea mikutano hii ama kipindi hiki naitwa Yohana Benjamin. Leo sikuwa mwongeaji sana, na hapa nyuma yangu ni waimbaji kwa vijana kutoka Nyegezi ndio wanafika tamati mwa kipindi hiki. Shukrani sana studio pale bwana Godison Kitomali kwa kuhakikisha anaunga matangazo haya yanakwenda kule Star TV. Bila kusahau mwenyekiti wa kipindi cha Matendo ya Kanisa Bwana Nyamuhandi, asante sana. Lakini pia dada Vai, mwalili wa kipindi Bernard James, Lenada Mwalabu, asanteni sana. Hadi wakati mwingine tukutane wiki ijayo. Sina ziada. Bye bye.
Ninakumbuka nilivyokuwa mdogo sana, tena wakati ninajitambua, niliwaona wazazi wangu walinilea kwa mapenzi ya kweli na kunionyesha njia, kuhakikisha mimi mtoto wao niko salama. Baadaye nikagundua kuna alonipenda sana, yeye aliyenitambua hata kabla sijazaliwa, hata nilipokwenda shule alikuwa pamoja nami. Hata sasa ananipigania, si mwingine ni Yesu, ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Kuna wakati nilipitia majaribu mengi, wazazi hawakujua ni vipi waninusuru. Yesu akajitoa kuniokoa niokoke, ndipo nikaamini kuwa ninaye rafiki mwema. Ni mengi nimemkosea, lakini kwa upendo amenisamehe kabisa, na wala hakumbuki tena. Ninapoanguka yeye huniinua tena. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ni mengi nimemkosea, lakini kwa upendo amenisamehe kabisa, na wala hakumbuki tena. Ninapoanguka yeye huniinua tena. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru. Ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli,
Nashukuru ndiye rafiki yangu wa kweli, anayejua maisha yangu, alijuaye sikitiko langu, ajuaye furaha yangu. Yeye ndiye aliyeruhusu niwe hai hadi leo hii. Upendo wake kwangu ni wa kweli, nashukuru